Tunataka kujua sababu za msingi za mtu kujipunguza miaka yake ya kuzaliwa. Unakuta pale kwenye birthday mtu kaweka miaka 32, lakini uhalisia kabisa miaka yake ana miaka 38. Sababu kuu nini ambazo zinafanya mtu anajipunguza miaka yake? Tupo mtaa kwa mtaa kwa kipindi chetu cha mjadala. Naitwa Asnati Lusinde. Ali nipo kwa Azizi Ali hapa, nimemkuta babangu amekaa hapa ametulia. Baba za saizi.
Nzuri.
Shikamoo.
Marhaba.
Baba, kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si babangu naitwa nani?
Mimi naitwa Muhidini Bunomari Nyumba.
Sauti kidogo baba.
Naitwa Muhidini Bunomari Nyumba.
Ah, sawa. Baba, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize kidogo. Kuna baadhi ya watu unakuta wanajipunguza miaka. Yaani kwamba mtu anaweza kaa na miaka 50, lakini mtu akimuuliza anakwambia na miaka 42. Yaani sababu kubwa unayoiona ni nini?
Sababu kubwa mimi ni fikira zangu zinaniambia kwa ajili ya kupata matamanio ya ajira, kwa sababu ajira sina kiwango cha umri.
Mm.
Sasa anapohisi kwamba yeye akitaja umri wake kamili, huenda atakuwa hataweza kuajiriwa.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi hapa juzi juzi nimegundua mpaka kuna baadhi ya mikopo watu wanakopeshwa, nisikia umri ukisogea basi inakuwa ule mkopo unakuwa huwezi ukapata. Kwa mfano kuanzia miaka 50 kwenda mbele huruhusiwi kupata. Kwa mfano nimegundua kuna sehemu wanakopesha kwa mfano bajaji, sasa nikaambiwa lakini kuna kiwango cha umri kwa kukopeshwa.
Mm. Mm. Oh.
Mtu ukienda kama umri wako umeshafika miaka 50 na kuendelea, basi inakuwa vigumu kukopeshwa.
Mm.
Sasa kwa tahadhari hiyo mtu anajiporomosha miaka ili mradi aonekane ana umri mdogo, apate mkopo au apate ajira.
Apate mkopo. Mm. Kwa kuwa sasa unakuta labda mkopo una uhitaji na una shida nao kweli. Ukiangalia sasa pale miaka yako kwenye kukopa imepita. Unachokifanya sasa inabidi utafute cheti sasa hapo.
Ndio maana yake, kwa sababu utafute umaarufu ili mradi uweze kuidhirishia unaweza ukapata mkopo kwa njia gani au njia gani. Kinyume na hapo huwezi ukapata mkopo kwa sababu utaonekana wewe ajira, umri wako umeshasogea.
Mm.
Ndio kwa maana hiyo ni sawa sawa sana mtu uko jirani na kustaafu au kufa. Huwezi ukapewa mkopo wa mamilioni.
Mm.
Mfano mimi nimegundua kuna sehemu wanakopesha bajaji.
Mm.
Sasa bajaji inawezekana ikawa ukachukua hatua ya milioni kulia 7 au 8. Sasa kwa kuangalia wewe una miaka 80, una miaka 70 au 55 kwenda 60, inakuwa wanachukulia kwamba itakuwa shida kuweza kukidhi malipo.
Mm. Mm. Kwenye kurudisha sasa ile pesa yao.
Kwa sababu inahitajika marejesho lazima yapatikane.
Mm. Mm.
Sasa na wewe ya mkopo ukimtafuta kijana mwingine ana kijana wake hana kazi, hana ajira mtaani. Anahisi kwamba akimpa bajaji atafanya kazi, watarudisha pesa.
Mm.
Lakini sasa kutokana na fikra za haraka haraka, ukiangalia vijana wetu walivyokuwa watukutu, mwingine anajisahau si bajaji ya baba.
Mm. Mm.
Basi anafanya kazi, anaponda mali. Sasa itakuwa ugomvi sasa, wewe kule ulikokopa unahitaji malipo na wewe cha kulipa huna. Sasa
Kusema uichukua wewe ufanye kazi huwezi.
ni mtihani. Pengine mwingine una mgonjwa wa macho kama mie.
Mm.
Sasa macho yako hayaoni sawa sawa na barabarani sio mchezo, unahitaji vitu vyote vikamilike.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana watu wanaamua kujidanganya. Mtu atajifanya na miaka 30 au 35, kumbe ana miaka 60.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi sana hayo yanafanyika, au ili mradi kama anaenda kuajiriwa, ili kwa sababu ikifika miaka 60, 65 unaambiwa ustaafu kazi uache. Sasa mwingine bado ana afya na nguvu anazo, anaona sasa kama kaonelewa, bora adanganye miaka aweze kusaidiwa na iongezeke hiyo miaka 5 mbele.
Mm. Mm.
Ndio maana kubwa sana watu wanafanya hivyo.
Mm. Jamani, nadhani mmemsikia mzee. Mzee ameeleza kitu ambacho nilikuwa sijakifikiria, swala la mkopo. Kumbe kwenye mkopo pia inategemea na umri wako ndio ili upate mkopo. Ndio unapoona sasa ngoja nishushe ili nipate pesa. Sasa mzee, natakiwa tufanyeje mradi hizi changamoto zipungue?
Ndio inabidi sasa wale wenye kusimamia masuala yale wawe na fikra ya kuweza kujua kwamba hata wazee Kuna wengine wana mioyo ya kuweza kufanya kazi na wakarudisha, sio kwamba watu wote watakufa. Na kuna wengine, mzee mwingine anakuwa bado ana majukumu, anastahili kwamba ana kijana wake mwingine yuko vizuri, anaweza akaja, mfano amekopesha bajaji, akampa ile bajaji na akamuelewa na akaelewa kwamba hii bajaji ya mkopo inahitaji utafutaji na kurudisha, na akawa mtekelezaji wa kazi, akawa anafanya, akaweza kurudisha. Sasa hilo jambo inabidi lazima wafikirie, sio wote watakayekuwa wamekuwa wamezidiwa wamerudishiwa.
Sawa.
Na
Nashukuru sana baba.
haya, asante.
Jamani, tuendelee na kipindi. Nadhani mmesikia ushauri kutoka kwa baba kwamba sio wazee wote ambao wameshakata tamaa. Kwa hiyo kuna wengine pia wanahitaji wapate mikopo mradi waendeleze na maisha, na ndio maana watu wanajipunguza miaka. Bado nipo kwa Azizi Ali, bado nipo kwa Azizi Ali. Kaka, habari?
Salama, habari yako?
Salama, mzima.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natoka Sheikh Katoto TV. Kama unaitwa nani?
Naitwa Manzi Juma Manzi.
Manzi Juma Manzi. Sawa. Kuna swali kidogo nilikuwa nataka nikuulize. Ehe. Kuna baadhi ya watu, sio wote, wana tabia ya kujipunguza umri. Mtu anajipunguza miaka yake. Hivi unaona labda sababu kubwa ni nini ya mtu kujipunguza? Mtu ana miaka 50 anasema ana miaka 43 au na miaka 45 wakati miaka yake imeshaenda. Yaani sababu kubwa ni nini?
Ya, nashukuru. Sababu ziko kama tatu kwa maono yangu, lakini labda nikuulize tu na wewe swali kwa jinsia gani? Kwa sababu kila jinsia ina sababu zake au zinagawanyika kidogo.
Hii ipo kwa jinsia zote.
Kwa jinsia zote.
Wote wana tabia kujipunguza miaka. Wanaume wanakuwa na sababu zao na wanawake pia wanakuwa na sababu zao.
Ndio.
Sasa ehe.
Mimi maono yangu kuna vitu kama vitatu katika huo udanganyifu wa umri. Kwa mfano, wengine unakuta anadanganya umri kwa ajili ya fursa mbalimbali. Hilo kwa upande wangu mimi naweza kusema sina uhakika kwamba ni kosa, lakini kwa sababu ya matarajio ya kitu au anatafuta kitu fulani. Hiyo sababu ya kwanza. Lakini ya pili, unakuta mwingine anadanganya kwa sababu labda za kitamaa ya kidunia. Naweza kusema dunia kwa sababu kama ametokea msichana mdogo, mukaenda na tabia, mukaenda na makubaliano, haina sababu ya kumdanganya. Mwambie ukweli nawe ajue mtu wa namna gani. Kwa mfano, mua unapozidi kuzeeka ndio unazidi utamu. Sasa kwa nini kama mimi niseme nina miaka 35 wakati na 46? Mimi naona katika hilo ni tamaa tu za kidunia. Lakini la tatu ndio kama hivyo fursa zinazotokea. Fursa nyingi zinawabezi sana vijana. Unasikia vijana aidha wakina mama. Mara chache sana kukuta zile ambazo zinahusisha wazee moja kwa moja. Zipo, lakini unakuta hususan hiyo mikopo inayozungumzwa. Ukienda na miaka yako 60 ukatake kukopa, ni ngumu sana mtu kukusikiliza. Twende katika udereva kama kazi yangu. Mimi na miaka 46. Kuna baadhi ya kampuni sitii kabisa mguu. Yaani naona kabisa vigezo vya pale kwa 46 yangu nitaambiwa wewe hapa itakuwa labda ushastaafu. Lakini mimi ndo bado nahitaji. Kwa hiyo wapo waliodanganya kwenye leseni kujirudisha nyuma, lakini kwa upande wangu mimi kama mimi hakuna nilichodanganya na napenda kuwa mkweli. Sio kwenye kazi, sio kwenye fursa, sio kwenye hizi tamaa za kidunia ambazo labda atatokea mtu kunipenda, haina sababu ya kumdanganya.
Lakini sasa katika hizi sababu ulizozitamka hizi, unayoona kubwa sana ambayo inasababisha yani mtu yani kwamba ni lazima mtu labda aongope miaka yake, unayoiona ni kubwa ni ipi?
Ni mapenzi tu. Ni mapenzi nasema kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hata hizo fursa ni nadra sana katika maisha ya kawaida. Ukienda katika masuala hayo labda kwenye masuala ya hiyo kwenye fursa ni nadra sana. Mwingine unaweza kukuta hiyo fursa ukakutana nayo, lakini kwa umri wako huo huo. Lakini kwenye mapenzi ndio sana, kwa sababu ndio kitu ambacho kwa sasa kimeteka mioyo ya watu wengi. Watu wanadanganyana sana, watu wanaongopeana sana, watu wengine ndio hivyo inatokea mitihani wanaumizana sana, lakini kubwa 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 sana mapenzi. Mapenzi ndio kila kitu
Mapenzi ndio yanasababisha watu wanaogopa miaka. Kwa hiyo
sana. Hiyo ndio asilimia kubwa naweza kusema kwa maono yangu.
kwa swala la mapenzi unaona ni kwa umri, yani ni kwa wanawake na wanaume au labda ni mtu mmoja?
Pande zote mbili, pande zote mbili, kwa sababu ukiwa umejiremba ulivyojiremba, ukiwa umevaa chochote kile cha kisasa kichwani, Lakini kama wewe una 40 plus, basi wewe una 40 plus, mwambie tu unakuwa naye bana, mimi na 40 plus, kama mimi na 46. Na pia mimi kama mimi, kwa nini kudanganye? Na ndio maana hata mimi nakaribia kuoa, nilitafuta mtu kulingana na uhitaji wa timu yangu. Kama nahitaji striker, nahitaji striker wa namna gani? Wa kufunga, wa kupiga cross au kukimbia sana mpira. Kwa hiyo mimi najiona kabisa nitakuwa nisimame zaidi ili nitunze energy yangu. Kwa hiyo nafikiri nikimwambia mtu ukweli na nikapata na mimi labda 41 42, naamini kabisa performance inakuwa bora.
Sawa, nashukuru sana.
Ndio.
Unawapa ushauri gani watu ambao wanadanganya miaka?
Tuambiane tu ukweli. Na kama mtu unaona kabisa huyu mimi sio type yangu, basi yeye afanye tu maamuzi kwamba nipo tayari kumsajili huyu kwa umri huu kwa kuzingatia kipaji chake, au huyu sio type yangu, nitafute age ambayo inaendana. Kwani maamuzi ya mtu.
Asante sana.
Asante.